Vinadyboy, kwa yule mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza ama yule mtu ambaye anakusikia for the first time, Vinadyboy ni mtu aina gani?
Vinadyboy ni mtu simple. A very simple guy, a brother to a few and a friend to many. That's what I can say.
Okay, ukipita mtaani and then usikie mtu anapiga ngoma yako, watu wanapiga ngoma yako and then mmoja aseme like, "Ah, toa hiyo ngoma," ni kitu gani inakujia kwa akili faster faster?
Yeah, kitu inaniingia kwa akili nafaa kutia bidii.
Okay.
Nafaa kutia bidii. Alafu kitu ya pili ni kukubali, si kila msee anaweza kukubali.
Yes.
Yeah.
Okay, na maybe Vinadyboy, before tuonane, mtu wa mwisho kuongea naye kwa simu alikuwa nani?
My girlfriend, it was ni jamaa wangu mwenye alinileta ndio tuliongea naye kwa simu, si ndio?
Yes.
Kwa simu ni boy wangu wa pikipiki ndio tuliongea naye ndio akanileta mpaka hapa.
Ni comment gani Vinadi akiziona hawezi jibu?
I love you.
Kwani huwezi jibu I love you?
Na comment mingi I love you.
Kwani huwezi jibu message hiyo comment I love
Juu unajua kuna mtu anaweza andika hivyo. Kuna watu tofauti, kuna mtu anasema hivyo juu anapenda chenye unafanya.
you?
Na kuna mtu anafanya hivyo juu ako na intention tofauti. Sasa ukimjibu unampea ile time anazidi na anaweza kuharibia hii sababu ni boma bwana, anaweza kuharibia nyumba. Kuna vitu vingi pia hufai kuingia sana. Akikwambia I love you, unachia hapo tu.
Unachia hapo.
Ama unaweka ka emoji ya ni alafu.
Inaishia hapo.
Ama ukiona sana sana TikTok. Sana sana kuna tu comment mbili, moja, kuna mtu anaweza kutuzi anasema kuna kitu unafanya. Wacha kufanya local music. Mimi si replying hizo message. Ama nikireply naandika thank you. Hivyo tu.
Okay. Ukipita mtaani alafu jamaa aseme Vinadi anajisikia sana, anajiona. Unaweza mjibu nini mtu kama huyo?
Naambia shukrani. Naweza mjibu shukrani juu sina jibu ya hiyo kitu. Wewe ndio umeniona hivyo au nijui. Sasa sifai kukupea. Nikiendelea kuengage itakuwa another story. Sasa tu ambia jamaa kama umeniona hivyo, shukrani.
Vitu vitatu ambavyo lazima ufanye jioni ukifika nyumbani kwako.
Kitu ya kwanza ni chaja iko kwa nyumba, simu kwa moto. Kitu ya kwanza nikifika ni kufungua nyumba. Kitu ya pili kama simu haina moto ni kucharge. Kitu ya tatu labda ni kwenda kufreshen up.
Okay. Uambiwe
Oh, kuja mbio na.
upewe 10 million uswitch to gospel.
Kuja mbio. 10 million to gospel. Muziki ni muziki. Hiyo 10 million kan biashara nimepewa. Nimeambiwa Vinadi, shika hii pesa invest kwa gospel. Na sababu invest kwa gospel. The music, I'm doing music, general music. Hata kuna song juzi nimefanya gospel. Jika umesikia na boy friend anaitwa Chempire. So, mimi nafanya music. Either I can sing gospel, naweza mshukuru Mungu, nini, naweza fanya secular bado. So, I'm doing a general music. Ukinipea hiyo 10 million zinashukuru bwana. Hiyo 10 million ningepata wapi bwana? Na hiyo uchumi hiyo.
Tabia gani mbili za maboys ukiwa nao maboys like yani zinakukata tu, yani like unafeel tu vibaya kuwa na those.
Kitu ya kwanza ni watu wenye wanaongelea wasi wengine. Ukiwa na mimi nataka kuongelea kusema jamaa vibaya, hiyo ndo karakta kwanza sipendi. Karakta ya pili ni ubishi, yani kutaka kuengage vitu vingine kama kujaribu kufanya comparisons. Imagine mimi niko hapo nataka kunicompare na msee mwenye hayuko hapo.
Hayuko.
Hiyo ndo kitu mimi sipendi kabisa. Yeah.
Tabia gani ama ni vitu gani kwenye clubs za Lodwar wao uzipendi, yani hizo vitu upendi tu?
Club za Lodwar, kitu sipendi club za Lodwar. Nashuku napenda kila kitu.
Kuna kile kitu lazima kuna kitu kimoja ambacho yani like ukiona unaona like hii hapana.
Chenye sipendi, mi personal chenye na mostly sipendi ni
Ama tabia ambazo ziko zinakuwa kwenye hizo clubs.
siko kwenye club watu wakilewa, si ndio? Ama watu wakiwa sober.
Maybe zote yani.
Sana sana ni
Tuseme watu wakilewa.
nasemaje?
Watu wakilewa.
Watu wakilewa, yeah, watu wakilewa mostly mtu anaweza kuja, sana sana mi ni public figure. Mtu akiniona kwa club, mtu anataka attention, anataka kuja labda akiwa dem anataka ni dance na yeye labda. Vitu tu kama hizo ina happening. Lakini hiyo swali very nini wa? Lazima ninyime show nini bwana?
Huyo kijana ameisema.
Tabia gani tatu za video vixen akikuwa na hizo haizi pia kwa video yako?
Kitu ya kwanza ni chenye mimi naangalianga sana. Acha nianzie hapo before. Mimi siangaliange uko na followers ngapi. Kitu mimi naangalia how you will behave, how you will, yani vile
Utajipresent yani.
utajipresent kwa hiyo video. Hiyo ndio kitu ya kwanza naangalia. Kitu mimi sipendi ni after hapo vile umetoka kwenda chenye utaenda kuongea huko nje. Hiyo ndio mimi sipendi. Chenye utaenda kuongea huko nje ndio mimi sipendi.
Unamaanisha nini?
Juu mtu akitoka, kuna mtu unaweza fanya naye kazi, atoke huko aseme Vinadi alikuwa ananitaka, ndio bwana aliniweka kwa hii video, Vinadi alikuwa ananisumbua labda, na labda mtu ndiye alikutext akasema ni aje nataka kuonekana kwa video yako.
Unamaanisha nini hapo?
Baadaye mtu anaenda huko ana change information. Na kwa sasa wewe ndio ulikuwa unamtafuta unamsumbua. Vinadi alikuwa ananibembeleza hadi anakuja kunitafuta sijui hadi kuna fix and tunaikosana hiyo hii kitu.
Oh, okay. Je, hiyo story.
Kuna mtu mmoja nimeikosana naye juu. Baada ya kumaliza kazi kuliko kupush ngoma anaenda kupush vitina yenye haiwezi saidia.
Okay. Hapo hapo tukibaki hapo hapo. Ukisikia mtaani watu wanasema kwamba wasanii wanakula mavixen, unaweza mwambia nini?
Ni ukweli lakini si wasanii wote. Ukweli lakini si wasanii wote. Yeah, hivyo ndio mimi naweza jibu.
Okay, sio wasanii wote. Na lakini percentage kubwa wanakula wasanii maybe hapo.
Mostly utapata hata madem ndio au mafixer ndio wana demand wasanii.
So wazee, jibu mnalo.
Si makosa yote, si makosa si ya wasanii. Msanii ni binadamu. Msanii ni kama mtu yoyote. So akisumbuliwa pia mwili inaweza divert to change mind. So iko 50-50, either wasanii ndio wanasumbua ama mafixer ndio wanawasumbua.
Okay, hii inakaa more personal, eh? Maybe best yako ama mtu wako wa karibu wa kike, ungependa aweze kuwa video vixen wa ngoma ya mtu apart from ngoma yako?
Naweza penda kama si mrembo wangu ama si bibi wangu, sita niseme kama si wife wangu, na mruhusu kama rafiki yangu naweza mruhusu.
Relative.
Relative naweza mruhusu, nitegemea na yeye. Kama mtu amefikisha 18, ako na right ya kufanya chenye anataka.
Anaweza fanya anachotaka.
Yeah.
Vinadi bwana ametuambia yeye ni amesoma na karatasi ziko nyingi na zimetulia.
Simelala ndugu yangu, usingizi. Muziki ndio inaleta pesa. Hapo karatasi nimesomea miaka 10 na miaka 20 lakini hazijaleta food kwenye table.
Hazijaweza kuleta kitu.
Lakini muziki yenye ilikuwa inakejeliwa ndo ina profile, yeah.
Inaleta riziki.
So muziki inafaa kuheshimiwa.
Sawa, ni English ulikuwa una perform vizuri I guess.
Kwa mbali.
Spell the word buffet. Buffet.
B O U B O U buffet. P H E S.
Tena.
B O U P H E S.
Buffet.
Buffet.
Msikilizaji, hiyo ni yake Vinadi Boy. Nipe.
Sijui. Lakini nimejaribu. Pronunciation inaweza kuwa same lakini spelling labda kidogo. Hey, pronunciation ni same ndugu yangu. Hata kama hiyo word haitaleta maana lakini pronunciation inaendana. Usinicheke sana ndugu yangu.
Mtazamaji utatuambia hapo kwenye comment section buffet inaandikwa namna gani? Nikuulize swali lingine la academics ama tuacheni hapo.
Usiingilia masomo. Ni kitambo sana nikimaliza shule. Kitambo sana.
Neno la mwisho kwa yule mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia YouTube channel ya Mtemi Titus.
Huyo mtazamaji atajibu, si ndio? Mtazamaji atatupea jibu.
Hiyo mtazamaji
Mtazamaji utatupea jibu ya hilo.
utapitia comment utaangalia jibu.
Yeah.
So maybe kitu cha mwisho kwa yule mtazamaji ambaye anafuatilia kazi zako ama yule shabiki wako, maybe ungependa kumwambia nini?
Sawa. Nashukuru kwa support, kwa upendo wa mazena. Kuna vitu vingi bado tunafanya. So zidi kutusupport, zidi kutufuatilia, hatuwezi kudisappoint.
Shukrani sana. So mshabiki anaweza kupata wapi?
Vinadi Facebook, Vinadi Boy TikTok, Vinadi Boy Instagram, Vinadi Boy YouTube, Vinadi Boy everywhere. Lyrical Beast to the world mazee.
Shukrani sana mtazamaji, umeweza kuenjoy, I hope umeweza kuenjoy the interview. Tumekuwa na Lyrical Beast from the East.
Nimekuwa na Lokolonyoi.
Bwana, mimi naitwa
Nipe spelling ya Lokolonyoi ndugu yangu. Spelling tu, acha nikuulize, acha nipe moja. Lokolonyoi.
Lokolonyoi. L O K H.
Hiyo utaona kwenye comment, mafanza atakupea jibu.
Sasa kwa ilikuwa ni ya kulipiziana. Anyway, shukrani sana mtazamaji wa kufuatilia. Stay tuned siku zote, Mtemi Titus, keep it locked. Bumba. Nyuma kamera kama kawaida amesimama Lochapan Felix. Tukutane next time.
Big up wazee.